Majina naitwa Grace Henry Senyagwa, mwanafunzi wa Chuo cha Sokoine cha Kilimo SUA, shahada ya maendeleo ya vijiji, mwaka wa mwisho wa masomo. Mimi na wanafunzi wenzangu tulifika hapa Youth Power Organization kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo, yani Field Practical Training kwa muda wa wiki 5. Tunashukuru sana kwa uwepo wa shirika hili la Youth Power Organization, kwani limetupa ujuzi bora, na tunawakaribisha wanafunzi wote haswa hasa wa Rural Development kuja kujifunza kutoka hapa, kwa sababu mimi na wanafunzi wenzangu tukiwa hapa Youth Power Organization kwenye kipindi chetu cha Field Practical Training tumeweza kujifunza mambo mbalimbali ambayo mwanzo tulikuwa hatuna ujuzi nayo. Tupa maarifa na ujuzi ambao umepelekea positive impact kwenye maisha yetu, na tunategemea kuleta hizo changes kwenye jamii yetu, kutatua matatizo ya jamii kutoka kwenye jamii husika yenyewe from their own point of view, na sio sisi kukaa ofisini na kuanza kuandaa njia za kusolve matatizo ambayo kifikra au kwa akili za kawaida hatuyajui kiundani zaidi.
Sisi kama wataalamu wa maendeleo ya vijijini kupitia Youth Power Organization tumejifunza administration task and field task ambazo zimeweza kutuwezesha kuweza kutengeneza elevator pitch deck kwa ajili ya kuweza kuattract donors pamoja na kupata fund. Tunashukuru sana kwa supervision nzuri kutoka kwenye kituo hichi cha field ambacho tuimarisha kwa kiasi kikubwa. Pia tunamshukuru Mr. Charles Makongo.
Tunamshukuru sana supervisor wetu Charles Makongo ambaye alikuwa na sisi bega kwa bega katika kipindi chetu chote cha field, akiturekebisha na kutupongeza mahali popote ambapo tulikuwa tunaenda sawa au kukosea.